Ezra 8. Haya, Biblia inasema hivi, Ezra 8 mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Narudia tena hapo, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Bwana asifiwe. Naye akatusaidia Mungu wetu. Hapa tunaona jinsi ambavyo Ezra kama msafiri na sisi kama wasafiri. Ezra alijua kwamba safari sio rahisi, au sivyo ndugu zangu? Mtu unaposafiri, wakati mwingine kuna vikwazo vingi sana katika kusafiri, na kwa sababu hiyo basi Ezra akaona kwamba kuna vikwazo vingi na hajaona njia iliyonyooka katika safari hiyo ambaye yeye angependa kwenda toka kule uhamisho na kwenda Yerusalemu. Lakini tunaona kwamba Ezra alitumia njia nzuri ambayo ningependa au kushauri kila Mkristo siku ya leo atumie njia hiyo. Njia ambayo Ezra alitumia ni njia ya kumtafuta Mungu ili apate njia iliyonyooka. Apate njia iliyonyooka ili apate kufika safari ile anayoiendea kwenda Yerusalemu. Na tunaona kwamba Ezra akafunga, akaomba, na baada ya kuomba na kufunga, Biblia inasema Bwana akamsikia. Leo wewe mwanadamu ambaye unaishi duniani hapa, wewe ni msafiri. Na kama Ezra alivyosema kwamba maombi yale yalikuwa na umuhimu sana, ili kwamba aweze kufanya nini? Aweze kushinda maadui njiani. Kila njia ina maadui, hata njia ya mbinguni ina maadui. Jambo lolote unalofanya, kuna ambaye atasema tu kwamba hufanyi vizuri, hukupaswa kufanya hivyo. Hata leo kuja kanisani kumwabudu Mungu, kuna ambaye atakwambia umekwenda kufanya nini huko. Hayo yote ni upinzani, ni maadui wa neno la Mungu, ni maadui wa Mungu. Na hao tunaona kwamba Mungu aliweza kumfunulia Ezra kwamba njia pekee ni kuomba, ni kufunga, na baada ya kufanya hivyo njia itanyooka, maadui wataondolewa na wewe utafika salama. Wangapi wanapenda kufika salama katika safari hii ya mbinguni? Pigie Bwana Yesu makofi. Tunapenda tufike. Mwambie jirani yako, napenda nifike. Amen. Sipendi niishie njiani.
Bwana, napenda nifike katika safari hii ya kwenda mbinguni. Ezra anasema kwamba nikamtafuta Bwana ili nipate njia iliyonyooka. Njia hii ukishaomba na kufunga ni nzuri. Jamani, njia ya kuokoka ukishaomba Mungu, ukishajiandaa na kufunga na kumsihi Mungu, lazima tuombe, lazima tumsihi Mungu, lazima tunyenyekee Mungu wetu ambaye ndiye Muumba wa mbingu na nchi, ndiye aliyetuweka duniani kwa makusudi yake mwenyewe. Hakuna mtu anaishi kwa makusudi yake. Unajua sisi wote hapa tuna makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Ni kwamba wakati mwingine yale makusudi tunayakataa kabisa, tunayakataa kabisa, lakini tukubaliane kwamba kila mtu ana makusudi ya Mungu katika maisha yake, na Mungu amependa utimize yale makusudi ili uweze kufika katika safari yako ile ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tunapenda ndugu zangu tubarikiwe, tunapenda ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Wangapi wanapenda ulinzi wa Mungu? Unajua wengine wanafanya namna nyingi za ulinzi. Wengine wanapiga fence, wanapiga ukuta. Ni namna tu ya ulinzi hiyo. Lakini napenda niwaambie jamani, ukipiga fence bado shetani hujamzuia nje. Ukipiga ukuta na kufuli kubwa bado shetani hujamzuia nje. Ataingia tu. Yeye hazuiliwani na ukuta, anazuiliwa na maombi. Mungepigia Yesu makofi sasa. Sawa sawa. Mungu ametupa silaha za kuweza kutumia. Ukitaka kumshinda adui, wewe omba Mungu. Ukitaka kufika safari yako, wewe omba Mungu. Ukitaka kubarikiwa, wewe omba Mungu. Usianze maneno maneno, maanake watu wengine wana maneno maneno sana. Mtu mwingine amenunua basikeli anasema hivi ametoa wapi huyu maskini naye basikeli ya kuhusu nini? Je, nikiwa na basikeli yangu inakuhusu nini? Hebu simama bwana. Njoo hapa. Ukiwa na kipara kama mimi wanakusema. Kichwa kimeisha nywele, haya sasa mtu gani huyu? Sasa jamani, inakuhusu nini? Jamaa na kipara chake tena kinapendeza kweli kweli. Sasa inakuhusu nini maneno mengi? Kwa hiyo tuachache maneno. Wewe Bwana muombe Mungu, na pia zingatia mambo yako mwenyewe. Usiangalie mambo ya watu wengine. Wakristo wengi wamepata hatia sana kwa sababu wamekuwa na maneno mengi. Wakristo wengi wanakuja huku, sisi tuko wengi sasa, tuko labda 100 hapa na zaidi. Unaanza kuzungumza maneno mengi juu ya mwenzako. Acha hayo maneno, alafu wewe endelea na Mungu wako, endelea na maisha yako, tafuta riziki yako. Wewe mtafute Mungu kwa bidii, fanya biashara kwa bidii, lima kwa bidii, fanya mambo yako kwa bidii. Alafu Mungu atakubariki. Lakini usishughulike na mambo ya wengine. Hata Paulo alisema wako watu wanaoshughulika na mambo ya wengine. Paulo mwenyewe anasema wako hao ambao tuko pamoja, tuko kanisani, tunakwenda mbinguni. Lakini Paulo akasema, jamani, acheni kushughulika na mambo ya watu wengine, shughulikeni na mambo yenu wenyewe. Ndio baraka hizo. Usione mtu mwingine ameteremka hivi ukasema huyu ameteremka hivi, kuna klabu hapo chini. Kuna klabu hapo chini. Nilikuona fulani ameteremka kwa njia hiyo. Si klabu kiko pale, anaenda klabuni. Acha hayo maneno. Acha Mtaenda jehanamu bure. Mtaenda motoni bure. Lakini ukishughulika na mambo yako, Paulo anasema jishughulishe na mambo yako, alafu upate chakula na pia cha ziada cha kumsaidia mtu mwingine. Ndiyo Biblia hiyo. Sema amen. Usione mtu kakalia bajaji alafu unaanza kusema yule ni rafiki yake kabisa. Naona alikuwa kwenye ile bajaji, niliona walikuwa naye kabisa kwenye ile bajaji. Jamani, kwani tunaendaje mjini? Si tunakalia bajaji au tutaendaje? Ndugu zangu, tunaendaje mjini? Sisi tunakaliaga bajaji, tuone sasa maneno. Sasa tutaendaje? Haya, ukienda na mguu kila siku anasema, kila siku anaenda na mguu. Hata serikali tayari ameanza mambo mengine haya. Jamani, tuache nini? Maneno. Tusitetane. Tupendane. Wakristo wapendane. Wakristo waombeane. Sema amen. Ndio tunaweza kufika mbinguni. Lakini tukianza maneno maneno tutaangamia jangwani. Wana wa Israeli waliangamia jangwani maneno tu. Maneno. Sema huu. Fanya hivi. Hiyo ndio iliangamiza wana wa Israeli. Kizazi kizima shauri ya maneno. Musa akifanya hivi anasema, Musa wewe unatuleta kule kulikuwa kuna manyama, huku hakuli. Yaani maneno. Mungu anawapa pale, wanakula, wanasonga na wengine wanaweka ndani. Mungu anawaambia msichukue ya kesho. Kesho mimi nitakupa. Wanachukua mpaka inaoza. Hawana imani. Watu wa ajabu sana. Ndugu zangu, acha maneno. Acheni maneno. Mwabuduni Mungu na pia muweze kwenda mbinguni. Alafu ishi maisha ya utakatifu kiasi kwamba huna shughuli na mtu. Huna shughuli na mtu. Mtu yeyote ni mtu mzuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga Yesu makofi. Watu wa Mungu, tusiwe kama wana wa Israeli, wale kizazi kizima kilichopotea jangwani kwa ajili ya maneno, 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 maneno mengi. Lakini sisi tujishughulishe na kazi zetu na shughuli zetu, alafu na Mungu. Tutakuwa salama kila siku, tutakuwa na furaha, alafu hatutakuwa na shida nyingi. Unajua kuna watu wanasema watu mpaka wanaugua, wanashikwa na pressure. Maana anafikiria mtu mpaka anashindwa hata na kulala. Ana mapresha, anafikiria watu, anawasema watu. Mpaka sasa yeye ana ugonjwa bila kufanya. Jamani, mtu wa Mungu ambaye hana maneno analala usingizi wa maana sana. Sawa sawa, analala wa maana sana. Lakini ukishaanza kuzungumza na kufikiria watu, mwingine sijui kaenda Moshi, kaenda kufanya nini Moshi hivi, bwana jana fulani alienda Moshi tena kutwa nzima akaja saa 2 usiku. Hivyo alikwenda kufanya nini huko Moshi? Ya kutakia nini? Aende Moshi, aende Dar es Salaam, aende Tanga. Ameenda Tanga. Ameenda kwa waganga huyo. Kaenda Tanga. Mimi nakwambia jamani, utaangamia. Acha nini? Maneno. Sisi watu wa Mungu tupendane na wala tusiwekeane maneno na hisia za maneno mengi ambayo yatatuangamiza kabisa. Lakini sisi ni mawakili wa siri za Mungu.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Sisi tuzungumze mema, tuzungumze mazuri ya mwenzetu, ya wenzetu. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Toa hapa mchanga. Unaweza kusema mazuri ya huyu. Naona? Unaweza kusema mazuri ya huyu. Mimi mazuri nayoyajua ni mtu wa furaha. Hebu mpigieni makofi. Hayo mengine acha. Kwa mfano pengine unaweza kusema yeye anafunga mpaka saa hizi na joto lipo Bwana. Badala hayo ni mengine, lakini hayana kazi na wewe. Sasa wewe afunge hiyo shati, jasho limmalize, mwache tu. Ndio raha zake. Lakini sasa ukishaanza kupiga maneno hayo unaharibu. Unaharibu. Lakini ukisema mchanga Bwana ana furaha zake, ukimkuta anacheka tu saa zote, hana huzuni. Hayo ndio maneno ya kuzungumza kati yako na ndugu yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupendane. Yesu alikuja hapa duniani, tulikuwa na madhaifu mengi. Tulikuwa na madhaifu mengi sana sana. Lakini Yesu akaja duniani kwa ajili yetu. Na pia hakututeta, akatupenda tulivyo na alivyotukuta, lakini akatufundisha ili tuweze kumwamini na tuweze kwenda mbinguni na kuweza kuacha dhambi, ili Bwana aweze kutusaidia tuweze kufika mbinguni. Mwangalie mwenzako, mwambie tusaidiane tufike mbinguni. Bwana asifiwe. Usiniseme ndugu yangu, na mimi sitakusema, ili tuweze kupona. Pige Yesu makofi tena. Haleluya. Basi ndugu zangu, ninawapenda. Mungu ni mwema. Nashukuru kuwa hapa siku ya leo. Ni mgonjwa au ana mahitaji ya nyumbani au ya watoto au ya fedha au ya nyoosha kidole chako. Ninafanya maombi mara moja. Haleluya. Kwa hiyo inua mkono wako juu. Lile hitaji lako, maana yake kwa kuinua mkono Mungu analijua. Sema amen. Hata wale ambao wanaangalia katika TV yetu ya YouTube na pia Facebook, tunapenda pia na wao waamini Mungu katika mahitaji yao walio nayo. Nitaomba na Mungu atawasaidia. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anatosha. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe umetenda mambo makubwa, na umetenda mambo makubwa hapa kanisani na pia kwa Wakristo hapa. Umeweza kuleta wokovu kwetu. Huo ni muujiza wa kwanza. Na pia umeweza kututendea matendo makubwa hata haya ya watoto kupata elimu. Tunakushukuru kwa hilo Bwana. Na pia tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wazazi hao ambao wamenyoosha mikono yao juu kwa ajili ya mahitaji. Hawa walioko kanisani hapa, walioko katika YouTube na pia wale ambao wanaangalia kwenye Facebook, ninaomba ukaweze kukutana na mahitaji yao. Wale ambao Bwana wanahitaji kwa ajili ya familia zao, wana mahitaji kwa ajili ya ndoa zao, wana mahitaji kwa ajili ya watoto na kazi zao. Ee Mungu, na wale walio wagonjwa utawaangalia na kuwaponya mchana huu wa leo. Hakuna hata mmoja atarudi na huzuni. Umesema Bwana ulipokuwa hapa duniani, kokote ulipokwenda katika mkutano wako, watu wote waliokuwa na mahitaji wote walipokea kutoka kwako. Na leo katika sala hii Watu wako wote watapokea uponyaji, wale wagonjwa na wale wenye mahitaji na wale wenye majaribu, wote watapata jibu mchana huwa leo. Na tunakemea nguvu zote za shetani na nguvu zote za yule adui zinazotenda kazi, tunazipiga hapa kanisani na hapa mji wetu wa Arusha na pia sehemu zote za Tanzania. Tunapiga utendaji wote wa shetani, ukashindwe na utendaji wa Mungu ukashike nafasi katika maisha yetu na Bwana katika nchi yetu, tukiombea viongozi wa kitaifa, rais wetu, makamu wa rais, na pia Bwana waziri mkuu, na pia mawaziri, makatibu wakuu, na pia Bwana viongozi katika bunge, wabunge wetu, Bwana spika wa bunge, na pia Bwana wananchi wote wa Tanzania, tunawaombea wakaweze kujua ya kwamba Mungu wewe unaweza. Hata vita ambayo iko Ulaya kwa Warusi na Ukraine tunaipiga, tunaomba amani duniani. Mungu kaonekane sivyo kawaida. Bwana ukajibu wanadamu sala zao, wale wakutafutao wakakuone, na Mungu wanaokuomba ukawajibu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe hutaacha kanisa lako, wewe utalitetea na utatetea watumishi wako, utatetea washirika, utatetea waumini wote, Bwana. Na ninasema asante kwa sababu utajibu sala zetu katika jina la Yesu tunaomba na ninasema asante. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Makofi, makofi ya Mungu zaidi. Haleluya. Piga kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Bado, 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 shangilia kwa furaha kubwa. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Haleluya. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Haya, mkanyage shetani sasa. Haleluya, ameshindwa. Mkanyage, mbona mnashangaa? Kanyaga. Manake kwa kufanya hivyo unaamini kwamba yuko miguuni. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi. Haleluya. Haya. Kila mmoja amepokea, mimi naamini hivyo. Na kila mmoja amebarikiwa, naamini hivyo. Kwa sababu amesema palipo wawili watatu, si tuko zaidi jamani? Mungu yuko. Mungu yupo. Sasa tunasema yupo. Pigie tena makofi, yupo. Haleluya. Asanteni. Asante sana.